Kwa kuna mamia ya wanachadema ambao wameonyesha shauku ya kurudi kwa sababu ya position hii. No reforms, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Na tuielewe hivyo tu. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Watu wa CCM siku hizo wamegeuka kuwa wasemaji wetu. Sisi tuna msemaji wetu mmoja tu, Brenda. Lakini ukiwasikiliza watu wa CCM, ukimsikiliza Wasira amekuwa kama msemaji wetu. Ukimsikiliza Makalla amekuwa kama msemaji wetu. Wanatusaidia kufikisha ujumbe. Lakini sasa wakome sasa, wanaharibu hata kitu ambacho hawaelewi. Wakome. Sisi tunajua namna kuelezea hii kauli mbiu yetu. Kiswahili chake inasema hivi: bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa mzee Wasira, wewe sio msemaji wetu. Acha kutusemea kitu ambacho ukielewi. Tutakuelewesha mabadiliko yanayotakiwa. Ni vigumu sana pengine kuyakubali, lakini sauti ya watu wengi itakayopigwa kipindi hiki, masikio ya yule babu yataachia, ataelewa. Kwa hiyo mimi naamini baada ya wiki mbili kutoka Nyasa ataelewa Kiswahili chake ambacho anasema sielewi Kiswahili chake kinasemaje semaje, ataelewa, ataanza kusema sasa. Kiswahili chake kinasema hivi: bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Na sisi Chadema hatuweki mpira kwa pani. Hii ngoma hatukimbii. Uchaguzi tutashiriki. Lakini tutaushiriki uchaguzi huu wote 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 tukiwa tumekubaliana mabadiliko yamefanyika.